Mtazamaji wa Kishamba TV, karibu sana tuzungumze michezo. Na leo hapa niko na shabiki na mwanachama wa Simba Sport Club, Kisugu.
Yes.
Mambo vipi?
Mambo mazuri, namshukuru Mungu, tuko salama, tuko na afya njema. Ni jambo la kumshukuru kwa sababu ni mapenzi yake makubwa, na kitu ambacho kinipa faraja kukutana tena na Kishamba TV ili kuweza kuzungumza mawili matatu ni jambo la kujivunia pia.
Kabisa Kisugu, tunaona ligi kuu imeanza na kwa ufunguzi tu mapema ligi imeanza tayari pointi 6, magoli 7. Hii inaashiria nini kwenye ligi kuu?
Inaashiria kwetu sisi Simba ni safari nzuri. Unapoanza mechi ya kwanza, ya pili, unakusanya pointi 6 zaidi na magoli 7, unapata clean sheet 2. Ni jambo ambalo mimi naamini kwamba ni jambo jema. Siku zote wanasema dhamira ya Simba na nia ya Simba kuweza kurudisha ufalme wake. Na moja, ukitaka kurudisha ufalme kwa maana kuchukua mataji, lazima uanze kufanya vizuri. Kwa hiyo mechi mbili za nyumbani zilitupa point 6, kwa hiyo tumefanya vizuri. Na kikubwa niwaambie tu wana Simba, mashabiki wa Simba, kikubwa kwetu kuendelea kuisupport team, kwa support wachezaji, kusupport management. Inshallah kwa Mwenyezi Mungu 24 25 mabingwa NBC ni Simba Sports.
Ila wanasema timu ambazo mmecheza nazo zimetoka kwenye misukosuko ya kufungiwa usajili, ndio maana mmepata ushindi kirahisi sana.
Sisi tumecheza nazo, wao wacheze nazo wanaosema. Hii ni ligi.
Nacheza nazo.
Kila timu tunayokutana nayo sisi na mwingine lazima akutane nayo. Sio? Maana yake nini? Leo unapokwenda kuzungumza kwamba sisi tumekutana na vibonde, basi wathibitishe ligi ya NBC timu zote ni vibonde. Mgumu nani? Hii ni ligi na watu wote tutashiriki kwenye ligi ya NBC na kila mmoja atacheza na mmoja mwenziwe. Kwa hiyo kimsingi waache maneno. Kabla ya kuangalia tuliowafunga, waangalie ubora wa Simba. Waangalie namna ambavyo Simba registration yetu tulivyofanya. Leo timu hii inakuja kutupa ushindi wa mechi mbili, ina wiki nafikiri kati ya 5 mpaka 6. Timu ambayo haina hata miezi miwili. Timu ambayo imekusanya zaidi, imesajili zaidi ya wachezaji 13 wapya. Technical bench mpya. Maana yake tunatengeneza timu, lakini timu ambayo tunatengeneza kwenda kutupa ubingwa wa 24 25. Maneno yapo haya. Yataendelea kuwepo. Watasema mchana lakini usiku watafanyaje? Watalala. Na iko siku Mungu akija kuwapa busara na hekima, wakipata akili ya kujua Simba ameshakuwa bingwa.
Konda kuniambia Kisugu, msimu huu mnarudisha kombe.
Inshallah, dhamira na nia iko hivyo. Na naamini watu wanaona namna ambavyo Simba alivyocheza na mechi ya Tabora, utaangalia namna ambavyo Simba alivyocheza na mechi ya Singida Fountain Gate, utaona namna ambavyo performance inavyofanyaje, inavyobadilika siku hadi siku, vijana wazidi kufanyaje, kuzoeana. Sisi Simba ukituuliza tunakiri kwamba timu tayari bado kwa asilimia kubwa muunganiko ambao fanyaje tunaohitaji, kwa sababu unapozungumzia Simba unakwenda kuzungumzia klabu ya saba ya ubora kwa ubora katika bara la Afrika. Sisi tunaamini ili uwe bora kuna stage lazima ufanyeje, ufike. Sisi tunatengeneza timu, maana yake ukizungumzia wa saba unaacha sita ambao wako wapi? Wako juu. Hawa ndio watu ambao sisi tunatakiwa kucompete nao. Na ndio maana leo performance ya Simba akaenda kumfunga Tabora, inaonekana Simba amemwonea nani? Tabora. Sio? Simba akaenda kumfunga Fountain Gate, wanakuja na sababu kwamba Fountain Gate walikuwa hawajafanyaje? Hawajitimia. Nenda kawaulize 11 wa kufika. Maana yake nini? Wamefika. Lakini watu walicholinganisha performance ya Simba na uwezo wa Simba ni timu ya saba kwa bora katika bara la Afrika. Maana yake lazima tofauti iwepo kati ya Simba na nani? Ya Fountain Gate. Tunachoamini mwaka huu ni kurudisha ufalme wa Simba kwenye bara la Afrika na kwenye nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kisugu, tunaona mnaongoza ligi mechi mbili tayari mnaongoza ligi, na watani wanasema mnaongoza ligi kwa sababu wao hawajacheza bado.
Kwa nini hawajacheza?
Sio po klabu bingwa huko wanacheza?
Maana yake wako klabu bingwa katika mashindano yanaandaliwa na shirikisho barani Afrika. Sisi Simba hatupo huko.
Mpo bado hamjaanza kucheza.
Coastal Union yuko wapi?
Kashatoka shirikisho.
Kwenye mashindano gani? Kwa nini Coast kacheza kwenye mashindano ya shirikisho? Kwa nini Yanga amecheza kwenye mashindano ya klabu bingwa? Kwa nini Simba iko shirikisho hachezi?
Wanaanzia hatua ya pili.
Sio shida zetu. Sio shida zetu.
Shida zenu.
Kwa hiyo wao waende kuwauliza chama cha mpira wa miguu, wao waende kuuliza bodi ya ligi, kwa nini sisi hatuchezi? Kwa nini Simba kacheza? Kwa sababu wao wakaenda kuuliza kwa nini sisi tumecheza Simba hachezi, na sisi tutakwenda shirikisho kuuliza kwa nini hao wamecheza sisi hatuchezi. Lakini waamini wao watakuja kucheza. Na kesho kutwa nafikiri kati ya Alhamisi hivi Wanakwenda kucheza na nani? Kagera ambayo juzi nimeshuhudia mechi yao, wamecheza na Singida Black Star. Singida ambayo katika wachezaji 11 nilivyoangalia mimi, kati ya mchezaji mmoja au wawili ndio wazawa. Maana wamezaliwa wapi? Tanzania. Wamekuja kupata goli, kuku wanakwenda kulala. Sasa naambia watani wajipange. Wasifikirie Kagera ile ndio wanakwenda kufanyaje? Kutana nayo. Na niwakumbushe tu watani, ligi ya NBC mwaka huu imekuwa na ushindani mkubwa. Wasitegemee kile ambacho kilichotokea mwaka jana ndio ambacho mwaka huu kinafanyaje? Kinatokea. Leo unapokwenda kucheza na Kagera, basi ujue maprofessional zaidi ya watatu wanne kutoka nchi tofauti na Tanzania wapo kwenye Kagera kubwa. Hawezi wakasema Vital'O kilikuwa kipimo sahihi cha timu yetu.
Lakini kule kwao si bingwa Kisugu, kule kwao si bingwa Vital'O.
Bingwa yuko hata Mbagala, Kisugu Cup bingwa kapatikana. Unasemaje? Tumzungumzia anatisha. Hivi wewe unavyojua ubora wa mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, inaweza timu ikatoka ikachagua kila kitu kwenye uwanja wa mtu? Inawezekana?
Inawezekana.
Kwa nini?
Kwao
Ukiona timu hiyo haina uwezo, haijiwezi na hawajui umuhimu wa mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Simba mwaka jana au mwaka juzi wakati tunacheza mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, tunacheza na ASEC Mimosas ya Ivory Coast. Mechi ya kwanza kucheza kwa Benjamin Mkapa, ASEC kule Ivory Coast walizuiwa kucheza mechi. Walipokuja kwa Mkapa, kwa nini wasiseme tumalizane hapa hapa? Wakasema hapana, tunakwenda wapi? Benin. Tukaenda kupiga nao Benin. Leo imekuwaje Vital'O kwa mwenyeji, kwa mgeni ndo hapo hapo?
Kwani haiwezekani?
Timu inataka matokeo kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Unacheza na Dar es Salaam Young Africans, unakaa kempu Magomeni.
Haiwezekani.
Unapanda daladala Mwenge Mbagala.
Haiwezekani.
Mimi naamini kwamba Vital'O sidhani kama ilikuwa kipimo bora kwa Dar es Salaam Young Africans.
Timu kipimo bora ni timu gani?
Naam?
Timu gani kipimo bora kwa Yanga?
Waombe. Walikutana na mnyama kaka wiki tatu, sasa hivi mnyama yuko sawa sawa. Waombe. Si walikutana na mnyama ambaye amekaa wiki tatu kwenye pre-season, wakatafutana hapa, wachezaji wao wakaondolewa na machela kwenye pichi pale.
Nani huyo?
Nyinyi Kishamba TV si mlikuwa mashahidi? Waambie ikiwezekana sasa hivi ombe barua hata mechi ya kirafiki ngoma ipigwe.
Ah, bwana, mechi mbili tu tayari mnajiamini kiasi hiko.
Moto umewaka. Jean Charles Ahoua anaunguruma pale katikati. Awesu Awesu anaunguruma pale mbele. Deborah Venus burudani ya Watanzania na wanasoka yuko katikati. Wewe unazungumzaje? Na ndio maana wewe angalia Simba ile na ubora ule, lakini tunaamini ubora wa Simba bado ufanyaje? Haujafika pale ambapo wana Simba tunapohitaji. Na ili ukitaka kuamini hichi ambacho ninachozungumzia, hakikisha muombe Mwenyezi Mungu aendelee kupa afya njema. Inshallah Simba anakwenda kwa bingwa wa shirikisho barani Afrika.
Wacha bwana.
Kabisa.
Tukiachana na huko Kisugu, ni kwamba kwa sasa hivi, kwanza nianzie hapa. Juzi uliangalia mechi, umemwona Chama?
Sikupata huo muda juzi, nilikuwa naangalia mechi ya upinzani kati ya APR na Azam Football Club. Ndio mechi ambayo mimi niliangalia. Siwezi, unajua ngoja nikwambie. Clatous Chota Chama huwa mara nyingi sipendi sana kumzungumzia kwa sababu si mchezaji wa Simba. Na hakuna mwana Simba asiyejua ubora na uwezo wa Clatous Chota Chama. Na hiki waandishi wa habari mnachokitafuta kwetu sisi wana Simba, kwenda kumdharau mtu kama Clatous Chota Chama, hatutaweza kumdharau hata siku moja. Tunachoamini sisi, Simba ametumikia miaka 6. Tumemshukuru kwa kile ambacho alitumikia ndani ya Simba. Kuna mazuri ndani ya Simba ameyafanya, na pia kuna mabaya baadhi yake yametokea ndani ya klabu yetu. Lakini leo huwezi kwenda kupima ubora wa Chama kwa sababu Yanga inacheza na nini? Na Vital'O. Huwezi. Alafu unauliza umeona ubora wa Chama na Vital'O ya Burundi?
Lakini kaonekana watu wengi wamemwongelea kwamba sasa hivi yuko vizuri.
Wewe unategemea mchezaji gani wa Yanga siku ile ya kuonekana kati ya Yanga na Vital'O? Mchezaji ambaye wewe unaamini hakuonekana yupi? Yupo? Yupo?
Inawezekana kawepo.
Ukweli ndio huo. Unajua, ngojeni nikwambieni, shida yenu nyinyi mnakwenda kupima kati ya shoka na kiwembe kipi kinaweza kuangusha mbuyu. Huwezi kwenda kuipima Yanga na Vital'O, huwezi.
Na ndio maana nikasema mwandishi, nenda kaichukue Vitalo ilete kwenye ligi ya NBC, au nenda kachukua Tabora United kaipambanisha na Vitalo, nani anafungwa?
Kisugu, tukiachana na huko kwenye hatua inayofuata mnaenda kukutana na Al Ahli Tripoli ya kule Libya. Unahisi kitu gani ambacho mnaenda kukiongeza kwenye ushindani kwenye mashindano ya shirikisho?
Ni mechi ngumu. Al Ahli ya Libya ni Wakongo kwanza Libya, lakini pia ni wazoefu katika mashindano ya shirikisho barani Afrika. Tunaamini tunakwenda kukutana na mechi ngumu, lakini sisi kama Simba tunaamini tunarudi kwenye ufalme wetu. Sisi imani yetu wana Simba sasa hivi wote duniani imejengeka. Unapotutajia mashindano yanayoandaliwa na shirikisho la soka barani Afrika, hayo ndio maisha yetu. Hayo ndio maisha yetu. Kwa hiyo tunaamini mechi itakuwa ngumu. Mwalimu Fadlu anaijua, na ndio maana kesho kutwa nafikiri tunacheza mechi ya kirafiki ili kuangalia yale mapungufu ambayo mwalimu anaweza kuyarekebisha. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutatoka hatua moja tutakwenda hatua nyingine, lakini mechi haitakuwa rahisi.
KISUGU, kwa kumalizia, sasa hivi tumeona mama yetu Rais Samia Suluhu Hassan akiwa amewekeza kwenye soka kwa kununua kila goli kwa milioni 5. Nyinyi kama mashabiki ambao mnaenda kucheza kombe la shirikisho, hili unalizungumziaje?
Kwanza nikushukuru sana mwandishi, na naamini katika mahojiano leo umenitendea haki, na laiti ungekosa kuniuliza ili swali ambalo uniuliza ningeondoka, lakini nafsi yangu ingefanyaje? Lakini unapokwenda kumzungumzia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye goli la mama, mimi nafikiri ni jambo la mwisho kwa mambo makubwa ameyafanya mama kuliko ni goli la mama. Juzi wakati nashuhudia nanyi Kishamba TV mlikuwepo Kizimkazi, mama alipokwenda kufanya uzinduzi mkubwa wa akademi ya kisasa, naamini ndio akademi itakuwa bora kwenye bara la Afrika. Ni jambo kubwa, ni jambo ambalo la kuungwa mkono. Leo ukiangalia akademi ya Kizimkazi, ukiachana nayo pembezoni, ukaenda Arusha, mama ametoa zaidi ya bilioni 200 na something, na Samia Suluhu Stadium inatengenezwa Arusha. Maana yake anakwenda kufanya maandalizi ya 2027 katika mashindano ya AFCON. Kwa hiyo unapozungumzia mama kwenye michezo, ndio unakwenda kuzungumzia mahala pake amestiki huko kwa sasa. Sisi wana michezo, kazi yetu kubwa ni kumsapoti na kumuunga mkono mama yetu Samia Suluhu. Yeye kipindi cha utawala wake ndiye anayesababisha kuleta mashindano ya AFCON kwenye bara la Afrika. Haya mashindano ya AFCON kwenye bara la Afrika maana yake ni nini? Moja ni utambulisho wa Waafrika katika upande wa michezo, ndio mashindano makubwa kwenye bara la Afrika. Tunayaandaa Watanzania 27. Na nichukue fursa hii kupitia Kishamba TV niwaambie Watanzania, mashindano hayo ukiondoa burudani, lakini mashindano haya ni fursa. Maana yake kuna mzunguko wa pesa lazima utafanyaje? Utaongezeka, kwa sababu mashindano haya yanapokwenda kuandaliwa, maana yake wageni wanafanyaje? Wanaingia. Mimi napenda kuzungumza katika Watanzania wachache waliopata bahati 23 24 kwenda kushuhudia mashindano ya AFCON Ivory Coast, mimi nilipata hiyo bahati. Niliwaona namna ambavyo wa Ivory Coast walivyotumia fursa katika yale mashindano ya AFCON kwenye ardhi yao. Nasi Watanzania tunapaswa kutumia fursa kwenye ardhi yetu. Tuna wasafirishaji ndugu zangu, watu wa bajaji hapa. Mimi naona wako karibu watu wa bajaji watanisikia. Tuna wasafirishaji ndugu zetu wa taksi na mambo mengine. Wakitumia vizuri fursa hii, maana yake wanakwenda kuongoza nini? Kipato. Kwa hiyo unapokwenda kumzungumzia rais katika swala la michezo, nimpongeze sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nimpongeze sana wizara chini ya kaka yetu Profesa nani? Bwana Ndumbaro, kwa kazi kubwa na kazi nzuri wanafanya. Lakini leo wanachosema ukiigusa wizara bila kugusa BMT, maana yake utakuwa hujawatendea nini? Hujawatendea haki. Pia nao wanapati yao wanacheza mzuri. Mzee wetu Mzee Tenga amekaa vizuri, yuko vizuri, yuko sawa sawa. Na ndio maana leo tuna ligi ya 7 kwa ubora kwenye bara zima la Afrika. Kwenye nchi 54 ukihesabu wanachama wa CAF, Tanzania unakuta ngapi? Ya 6 kwa ubora. Kwa sababu tumeweka standard nzuri kwenye swala la nini? Michezo. Hongera sana Rais wa TFF, mzee wetu Wallace Karia, Katibu Mkuu Fide Kadau pamoja na makamu wa Rais Asumani Nyamlani. Kazi kubwa, kazi nzuri. Lakini Waswahili wanasema siku zote, ukimsifia aliyekimbia basi pia mwangalie anafanyaje, Anemkimbiza. Kishamba TV nanyi mmehusika, standard ya soka Tanzania, mmefanya kazi kubwa. Kubwa ni washukuru na niwaombee kwa Mungu aendelee kuwalinda sana Kishamba TV. Kazi kubwa, kazi nzuri. Asante sana.
Asante. Bwana huyo ni Kisugu, mwanachama na shabiki wa klabu ya Simba Sport Club, amezungumza mengi sana kuhusu timu yao. Ulikuwa nami Aileen Junior, nyuma ya kamera ni Kudra Kaiza. Asante.